Mwana HAS_BILLION Angella amezidi kuyapata mafanikio makubwa mara baada ya kuweza kuiachia nyimbo yake ya Nobody kwa mara ya kwanza akiwa ameanza kuachia audio, na then siku iliyofuata akawa ameamua kuiachia pia video ambayo ilikuwa imeshutiwa chini ya usimamizi wa Konde Gang, lakini pia ikiwa chini ya usimamizi wa moja kati ya madirector ambao amekuwa akifanya kazi pamoja na Harmonize. Kuanzia Angella alipoachia wimbo wake wa Nobody, kwanza kabisa alikuwa na mambo ambayo yalikuwa bado hayajafikia kiwango ambacho sasa hivi yuko nayo, kuanzia idadi ya followers upande wa Instagram, lakini pia idadi ya subscribers upande wa YouTube, lakini pia ufuasi wa baadhi ya mashabiki ambao amewazoa mara baada ya kuweza kuachia wimbo ule, ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wimbo ule umempeleka kwenye level ya mafanikio ambayo ni kubwa, ambayo hapo mwanzoni Angella alikuwa bado hajafanikisha kuweza kuwa nayo. Kwa mfano, kwa upande wa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mtandao wa Instagram, Angella idadi ya followers wameongezeka, tukiachana na idadi ya watu ambao wameanza kufuatilia kazi ambazo amekuwa akiziposti kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, kutokea alipokuwa na watu wapatao 200,000. Sasa hivi Angella, by the way, alikuwa na watu wapatao 197,000. Sasa hivi Angella amepata followers ambao ni zaidi ya 211,000. Idadi ya watu ambao wameweza kuifollow account yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ni zaidi ya 211,000, kitu ambacho kinaonyesha kwamba ameweza kupata idadi ya followers kutokana pia na mkubwa ama ukubwa wa wimbo ambao ameweza kutoa, ambao tunasema kwamba umeweza kumpeleka pia kwenye level nyingine kubwa ambayo mwanzoni Angella alikuwa bado hajafanikiwa kuweza kuipata. Lakini pia mwana HAS_BILLION ambao amekuwa ni mfuatiliaji mkubwa zaidi wa kazi ambazo Angella amekuwa akizifanya, ukienda kwenye ukurasa ule wa YouTube, yani mtandao wake ule wa YouTube, utaona pia ni kwa namna gani ambavyo Angella ameweza kuongeza idadi ya wafuasi, kwa sababu tokea kipindi Angella alipokuwa anaachia wimbo wa Nobody alikuwa bado hajafikisha subscribers wapatao 98,000, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Angella amefanikiwa kuwa na subscribers zaidi ya 100,000 ambao tayari wamesha subscribe kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa YouTube. So ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo huwa sio rahisi. Kuna wasanii wengi ambao Angella amewakuta kwenye game. Kuna watu wengi ambao Angella tokea amekuja kwenye industry ya muziki bado hawajafanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya subscribers ambao wanafika hata 100,000. Lakini mwana HAS_BILLION kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji pia mitandao ya kijamii, nina uhakika kwamba wao wana uwezo wa kushuhudia ni kwa kasi gani ambayo Angella amefanikiwa kuwa nayo tokea wimbo wa Nobody ulipotoka. Kwa mfano, idadi kubwa zaidi ya subscribers ambao Angella ameupata ni kutokana na audio, lakini idadi kubwa zaidi ambao amewapata ni kutokana na video ambayo amefanikiwa kuweza kuipata, kwa sababu video imefanikiwa kuwa na watazamaji wengi, lakini pia kwa upande wa audio ilifanikiwa kuwa na watazamaji wengi kwa sababu ya kile tunachokiita uzuri na mapenzi ya wafuatiliaji ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi mitandao ya kijamii. Angella amekuwa akifanya vizuri since day one. Nimejaribu pia kutazama idadi ya wafuatiliaji ambao amekuwa akifuatilia kazi ambazo amekuwa akizifanya, nikagundua pia Angella anafanya vizuri kwa sababu pia ya nguvu ambayo Harmonize anayo. Unajua Harmonize kwa sasa hivi ni sehemu ya wasanii ambao wamekuwa wakifuatilia sana kazi ambazo Angella amekuwa akizifanya, lakini pia mashabiki walio wengi zaidi wamekuwa wakifuatilia kazi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya. That's why pia idadi kubwa ya mashabiki ambao Angella nao ni mashabiki ambao Harmonize anao. Kwa mfano, ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kujaribu kusoma kile ambacho of course Angella ameweza kuandikiwa na mashabiki ambao ameweza kujitokeza na kuachia komenti zao, utaona ni kwa kiasi gani ambapo Angella ameweza kupendwa zaidi na mashabiki. Kuna komenti zaidi ya 4,400 komenti ambazo zimeweza kujitokeza kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, I mean ya YouTube, ni zaidi ya 4,400. Naomba nikusomee comment chache ambazo zimejitokeza na kuweza kuachia maoni yao. Comment ya kwanza ambayo nimerefresh, yani ambayo imeweza kujitokeza dakika chache ambazo zimepita, inasema kwamba Angella is on fire kutoka kwa I am Mr. Azak. Ameweza kuandika hivyo, lakini kutoka kwa mtu mwingine anaitwa The Mop amekuja hapa akaweza pia kuandika na yeye pia kile ambacho amekiona hapa. Nimeweza kuona pia kile ambacho amekiandika Shaban Kasim, amesema Ama kweli waliosema huwezi ni akina nani hapo? Nobody is on the top. Nimepata comment kutoka kwa Rebecca Musha, anasema kwamba go go girl. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipata nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Jeremia anasema hivi, Konde Gang gang is on fire bwana. Moja kati ya comment pia ambayo najua Angella akisoma hii na kuona mpeleka level zingine pia za utendaji wa kazi, like yeah, I can do more. Nina comment kutoka kwa Tiato, anaitwa Tiato Jeshua, anasema hivi, jamani Angella umetisha, views M1 one day umetisha. Hakuna msanii yeyote wa kike aliyewahi kuvunja rekodi hiyo. Twanga like kwa Angella ake. So moja kati ya comment ambayo pia mwana HAS_BILLION nimepata nafasi ya kuweza kukutana nayo, na kama itoshi pia I got another one here kutoka kwa Hamisa, amekuja kachia alama ya moto. Nikaipata pia comment ya Dr. Kuri ya KULL then Y. Dr. Kuri anasema hakuna mtu, yani ngoma imetisha. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya Angella, hakuna mtu, yani ngoma imetisha. Ni comment ambayo ameitoa, anaitwa DER kule Dr. Cool. Nimepata comment kutoka kwa Ramadhani Omari, pia anasema moto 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 moto. Lakini pia kuna mtu anasema hakuna mtu, na ngoma tuibadilishe jina tuiite hakuna mtu. Moja kati ya comment ambazo pia ni mwanazuoni nimekutana nazo ningesema yeah, mimi ni nani niache kushana mwana HAS_BILLION, na kwa nini pia niache kushana mwana HAS_BILLION? Ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipokea, ningesema sina budi kuweza kushare pia na mwana HAS_BILLION. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Angella ameyapokea mafanikio makubwa ambayo yameweza kumpeleka on trending, na tunaposema sasa hivi on trending yake imekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi ana idadi ya subscribers wapatao 110,000. Kuna time nasemaga kwamba kutangulia sio kufika. Yaani kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kutangulia wakafika mbali, wakawa na subscribers mpaka 50,000, na wakawa wanamsema pia Angella kwamba hawezi kaja kuwa mtu mkubwa kiasi hicho. Is nothing. Mafanikio ya mtu anayeyapanga ni Mungu. So sometimes tuendelee kupush vile ambavyo tunavifanya. You never know, kuna siku ambapo utakuja utafanya jambo na kuna watu wataona kile ambacho unakifanya, and finally pia Mungu atawatumia hao kuweza kufanikisha ndoto ambazo wewe umekuwa ukizipigania every single night. Na hayo ni mafanikio ambayo pia Angella ameyapata, na hiyo speed ndio speed ambayo Angella nayo, mbali ya kwamba amewakuta watu wengi sana kwenye game, lakini she is doing great more than how others used to do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.